Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, benki na taasisi za fedha hutoa mikopo yenye dhamana inayotosheleza, yani full secured, yenye dhamana inayotosheleza sehemu tu ya mkopo, yani partial secured, na isiyo na dhamana, yani unsecured. Hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2023 zilikuwa zimetoa mikopo yenye jumla ya shilingi bilioni 33,194. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa serikali haina takwimu zinazotenganisha mikopo iliyotolewa kwa wanaume na wanawake. Hata hivyo, Benki Kuu ya Tanzania inatengeneza mfumo ambao ukikamilika utaweza kukusanya takwimu zinazotenganisha mikopo iliyotolewa kwa wanaume na wanawake kutoka kwenye benki na taasisi za kifedha. Aidha, serikali itaendelea na mchakato wa kuandaa sheria ya miamala salama na masijala bayana ya kielektroniki itakayotumika kusajili dhamana zinazohamishika ili kupanua wigo wa dhamana na hivyo kuwezesha wananchi wengi zaidi kupata mikopo kutoka kwenye benki na taasisi za kifedha. Kituo cha forodha kata ya Itiryo Mkato Bikonge ni miongoni mwa vituo tarajiwa vya forodha vitakavyofanyiwa tathmini na Mamlaka ya Mapato Tanzania katika mwaka 2024-2025. Tathmini itafanyika kwa kuzingatia vigezo mahususi ikiwemo uwiano wa gharama za ukusanyaji wa mapato na kiwango cha kodi kinachotarajiwa kukusanywa katika kituo hicho. Endapo kituo hicho kitakidhi vigezo, mchakato wa uanzishwaji utaanza na kwa kushirikiana na Sekretarieti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kuwaelekeza wafanyabiashara wanaotumia mpaka wa Tanzania na Kenya uliopo kata ya Itiryo Bikonge kuendelea kutumia vituo rasmi vya forodha vya karibu ikiwemo kituo cha forodha cha Sirari ili kurahisisha zoezi la ulipaji kodi na ukusanyaji wa mapato ya serikali.